Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tofauti, hata uandishi wangu, hata nyimbo zangu zinatokaga ideas hazifanani na nyimbo yote. Kwa hiyo naamini hicho ndio ambacho kitafanya mimi niendelee kuishi.
Yeah, okay. By the way, Dulla, tumeona ile pale ningekuwa demu, unaona imefanya, si ndio hivyo eh? Au nimekosea?
Yeah.
Imefanya poa, lakini pia watu wametoa maneno mengi sana like tunapotea wanaume, inakuwaje mnafanya hivi? Wewe labda sasa hivi unaweza ukaclear vipi hiyo hali?
Amna, sio kweli, kwa sababu tu sikuwahi kufanya. Unajua kitu kihujawahi kufanya, ukifanya watu lazima wakubeze na nini vitu kama hivyo. Mimi kitu kama kile sija kufanya na hakuna mtu alotegemea kama ningefanya. Umeona? Na mimi niliko katika ubunifu tu, sawa. Nikaona nifanye kitu cha tofauti, nikajipiga makeup kama vile madam mama watoto alishapitisha, mimi nikaona sawa tu.
Okay, hauoni labda imekuletea mtazamo tofauti kwa jamii?
Ah, sio kweli. Sio kweli sababu mimi sio wa kwanza. Wanafanya vile akina Rayvany, Joti anafanya vile na watu wengi wanafanya.
Okay, tuzungumzie sasa hivyo wanafanya wasanii kama hivyo umemtaja Joti, lakini wewe pia, wewe hali hii ya wanaume kuact kike au kufanya kazi za kike, unazungumziaje? Mavazi, makeup, nini?
Mimi naona sawa tu. Na wanafanya kazi. Yaani mtu kama Rayvany anavyoact kama mwanamke au Joti, mimi naona sawa. Sababu kuna wanaume hawaact kama wanawake lakini wana mambo ya kike.
Okay.
Dully, kuna watu wanatafsiri mziki wa Kisingeli kama mziki fulani hivi wa kinyamwezi sana wa kiuni, yani wa kibabe. Alafu kama unawaletea pigo laini hivi, alafu kuna comment watu wanakuwa na comment kwamba Dulla anajipendekeza Wasafi nini nini, mambo yanakuwa kama hivyo, anabebwa, yani mziki wake so hauko poa, hajui sana. Watu kama hao unawajibu vipi wewe?
Mimi sio sijui, mimi najua. Unajua kuna watu wanajua kuimba. Mimi najua sana.
Ndio.
Umeelewa?
Unajua sana.
Kwa hiyo mimi swala la kunifananisha, yani comment zinakujaga na kila comment inapokuja inabidi uipokee na uifanyie kazi. Umeona?
Meja Kunta kafanya ngoma na Lava Lava, imeenda mpaka Marekani, watu wanaiplay ile pale. Lakini tutegemee nini kwa kweli Dulla Makabila kufanya ngoma nayo iweze kutrend? Je, mipango hiyo nayo?
Nijibu swali lipi? Umeniuliza maswali mawili, sijamaliza kujibu, umeniuliza jingine. Nijibu lipi sasa? Hebu anza moja kwanza.
Jibu kwanza. Jibu. Mziki wa Kisingeli unachukuliwa kama mziki fulani hivi wa kinyamwezi sana na wa kiuni, lakini Dulla kama unawaletea pigo laini hivi wauni, wewe unawajibu vipi watu wanaosema kwamba Dulla kama anabebwa sana, upepo unampeleka tofauti na kujua?
Sikilize, mimi watu wanachohitaji kwangu mimi ni nyimbo. Mimi nyimbo natoa na watu wanazipenda na zinaenda na napata hela. Kwa hiyo lifestyle yangu mimi haikuhusu. Bro, mimi nimekuwa mkubwa na wanawe na nilikuwa naimba Bongo Flava. Maswala mimi kuwa Mnyamwezi, maswala mimi kupendeza, hiyo ni natural yangu, ipo kwenye damu kabisa, yani haipotei. Umeelewa? Kwa hiyo naweza kusema ngoja nitoke ovyo ovyo, kumbe ndo naenda nakutana na waimba singeli na wakalisha. Kwa hiyo mimi ndo nilivyo, yani swala la kupendeza. Na kingine swala la Wasafi. Wasafi na mimi ni watu ambao kama tunachangia baba. Ukaribu wetu hauwezi kukwepeka kwa sababu Mkubwa Fella ni manager wa Wasafi. Sawa? Na mimi Fella ndo manager wangu. Umeelewa? Fella manager wa Diamond na mimi Fella ndo manager wangu. Kwa hiyo Fella ndo Diamond, Diamond ndo Wasafi. Umeelewa vizuri?
Naelewa.
Kwa hiyo hiyo chain imetukutanisha sisi.
Yeah.
Sikukurupuka tu kwetu tu, nimeshiba tu kande zangu nikaja pu nikawa karibu na Diamond.
Okay, ukiacha hiyo bondi labda inayounganisha wewe na Wasafi, labda tutegemee kati yako Meja kuingia Wasafi ile sasa rasmi kama msanii wa pale wa Singeli.
No. Mimi siwezi kujua. Siwezi kujua. Mimi nasikiliza uongozi wangu. Chochote kitakachotokea nyinyi mtajua tu. Ila kwa sasa hivi Wasafi mimi ni kama ni family friend. Sawa, family friend wananipenda na wapenda, na kibaya zaidi, yani habari mbaya kwa watu ambao wanasema mimi najipendekeza Wasafi kwamba wao pia wananisupport. Hamna kitu kibaya kama unakuwa mimi nishazizoea.
Ila comment kama hizo unakutana nazo sana Dulla.
Umeona, mimi nishazizoea. Yaani mimi nakutana na comment nyingi. Kwa hiyo before sijakuwa Dulla Makabila nilishajua nautaka ustar na upambania ustar. Kwa nikiupata ustar nitakutana na 1 2 3. Kwa hivi vinavyotokea mimi nilivitegemea. Yeah.
Okay, Dulla, tuzungumzie sasa Posa. Wewe labda hii ulivyoisikia kwa dadako Lulu Diva ulichukuliaje?
Mimi alinipigia simu akaniambia na tukio lake. Mimi nikamwambia sawa. Umeona, ndio maana niko hapa muda huu kwa sababu Lulu Diva ni mtu ambaye nampenda sana.
Okay, imetapakaa ya kwamba Posa ni mtungo, lakini yeye anakwambia na maana yake nyingine kabisa tofauti. Wewe labda una kipi cha kutuambia kuhusu hili?
Ah, mimi ndo tungo zangu hizo bwana hizo. Mimi napenda kwanza vitu kama hivyo yani. Mimi mwenyewe nataka nijue mtungo kitu gani.
Dulla au vipi?
Yeah, mwenyewe nataka nijue, ndio maana niko hapa.
Dulla hujanijibu swali Langu la nanili umeja kunta na lava lava.
Yeah.
Kuyo yani inatamba sana mjini. Dulla Makabila umejipangaje kumfunika?
Misibuza wewe juu ye.
Naijua kimataifa itafika kama kuyo.
Na basi subiri video itoke. Ngoja, ndio maana semaje, subiri video tumemaliza kushuti juzi.
Aha.
Sawa, tulimaliza juzi kushuti na siku mbili hizo video itatoka. Kwa kisha toka video utanitafuta tena.
Msanii gani wa Kisingeli anakuchanganya sana, unaona kama anasumbua hivi anakuja kukupiku hivi?
Hakuna, hakuna. Nisiwe muongo mwanangu, hakuna babangu, hakuna. Tafuta walipo nikutanishe nao.
Ni Dulla Makabila
Nakwambiaje, tafuta walipo nikutanishe nao.
au vipi?
Yeah.
Nakubali.
Ila mimi naonaga sio nikutanishe nao tupige story, nikutanishe nao stejini. Babu muziki unajua stage, muziki show babu. We imba unavyoimba afu tukutane kwenye show. Show ndo maisha, show ndo zinatupa hela, show zinafanya tunalipa kodi, tunaishi, tunavaa, kwa hiyo hivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.